Rais wa Marekani Donald Trump amesema bila kutaja ushahidi kwamba tabaka fulani za watu nchini Afrika Kusini walikuwa wakitendewa vibaya sana na kwamba atakata ufadhili wa nchi hiyo hadi suala hilo litakapochunguzwa. Trump amebainisha hilo jana Februari 2, 2025 katika mtandao wake wa Truth akisema baadhi ya wananchi wamekuwa wakifanyiwa ukatili. Namnukuu, "Afrika Kusini inanyakua ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya," amesema Trump na kuongeza, namnukuu, "Marekani haitasimama kwa hilo, tutachukua hatua pia, nitakata ufadhili wote ujao wa Afrika Kusini hadi uchunguzi kamili wa hali hii utakapokamilika." Mwisho wa kunukuu, amesema Rais Donald Trump. Haijulikani ni nini kilisababisha hadi Trump kuchapisha ujumbe huo, na hata alipotafutwa ubalozi wa Afrika Kusini mjini Washington DC haukujibu chochote kuhusiana na suala hilo. Kwa mujibu wa data za hivi karibuni, Marekani imetoa misaada ya zaidi ya dola za Marekani milioni 440 Afrika Kusini kwa mwaka 2023. Mapema Januari mwaka huu, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema hana wasiwasi kuhusu uhusiano wa nchi hiyo na Trump. Alisema atazungumza na Trump baada ya ushindi wa uchaguzi na anatazamia kufanya kazi naye na serikali yake. Wakati wa utawala wake wa kwanza, Trump alisema Marekani itachunguza mauaji makubwa ambayo hayajathibitishwa na ya wakulima wa wazungu nchini Afrika Kusini na unyakuzi wa ardhi kwa nguvu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.